Kwetu kwa sababu tumekuwa tukitumia mipira ya nje, tumekuwa tukitumia mipira tofauti tofauti, hatukuwa na mpira official kwa ajili ya ligi yetu, kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania na ligi zingine. Kwa hiyo partnership yetu sisi na JustFit ambayo ni kampuni ya kizalendo ni kuona sasa tunaanza kuwa mpira maalum ambao utatumika katika ligi zetu, na hili ni jambo kubwa sana kwa maendeleo ya mpira wa nchi yetu, lakini pia ni jambo kubwa kwa sababu sasa tunaweza kuwa na mpira ambao tunaweza tukaubrand kama mashindano mengine makubwa yanayofanyika, tumeona aina mbalimbali za mipira. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana JustFit ambao juzi tuliingia nao partnership, sasa wanawavalisha waamuzi wetu wa ligi kuu wote. Na sasa tumekuja na hii partnership nyingine, partnership inaendelea. Leo tunazindua mpira huu maalum, na CEO wa bodi wa ligi ananiambia timu zote za ligi kuu zitapatiwa mipira ya kutosha katika package ya kwanza. Tutaitana kama tulivyoitana leo wakati wa sherehe fupi hiyo ya kuwakabidhi mipira timu zote za ligi kuu, na matumaini yetu kwamba uko mbele sasa timu zote zitalazimika kutumia mipira ya JustFit Sports kwa sababu ndio partner wetu katika maendeleo ya mpira na hasa katika kipande hichi cha mipira. Mimi nimeutazama na wataalamu wetu wametazama. Mpira ni mzuri ambao umetengenezwa kutokana na mazingira ya nchi yetu, umemeet standard zote zinazotakiwa katika ubora wa mpira, na nadhani tutaendelea kufanya nao mazungumzo ili mpira huu uendelee kutumika katika Champions League na First League, na baadaye tuende mpaka kwenye Youth Leagues huko tuendelee kutumia mpira huu kwa sababu ni mpira mzuri, lakini ni mpira tunasema wa Kitanzania. Kwa hiyo nawashukuru tena mkurugenzi, nakushukuru sana kwa partnership hii. TFF itaendelea kufanya kazi na nyinyi JustFit ili tuweze kupanua matumizi ya mpira huu katika nchi yetu, na Mungu akipenda basi mpira huu uwe simbo ya Afrika ukiwa unatokea Tanzania. Nimeambiwa leo shughuli yetu ni kuuzindua mpira. Tuko tayari sasa tufanye shughuli ambayo imetuleta. Asanteni sana. Partnership na JustFit tulikuwa tunanunua mipira kwa ajili ya kuendesha kwa ajili ya michezo yetu mbalimbali. Likewise na waamuzi walikuwa wananunua wenyewe uniform kwa ajili ya ku-officiate kwenye mechi. Leo tuna partnership ambayo JustFit sasa anawapa for free hao waamuzi kit. Alafu huku TFF ambako tuna na bodi tunatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kununua mipira ambayo ndo chakula cha kila siku kwenye mpira. Then tuna partnership ambayo sasa tutakuwa tunapata mipira kutoka kwa JustFit. Kwa hiyo ni partnership ambayo sisi kwetu tuta rescue, tutaokoa pesa nyingi sana. Hata hao waamuzi sasa ambao tunasema tulikuwa tunaona wakati mwingine unakuta mtu amevaa uniform pale imepauka pauka kidogo, shida ile sasa imekwisha. Kwa hiyo faida zinakuwa za aina nyingi sana. Zingine ni tangible na zingine ni non tangible. Kwa hiyo na nilivyosema tu kwamba hii ni partnership mpya ndo tunaanza. Of course baadaye wataalamu wetu watakuja tutatoa habari kuona package hii thamani yake ni kiasi gani, ili watu waone tofauti ya tulikotoka na tulipo. Lakini tabia ya mbili lazima uanze na moja. Kwa hiyo sisi ndo tunaanza moja. Inawezekana kikawa kitu kidogo, lakini kwetu sisi ni kikubwa, kina thamani kwa sababu ndo tunaanza. Kwa hiyo anatangaza JustFit, yes. Sasa asipotangaza sisi tunapata kwake, ni two way traffic, lazima naye atangaze aonekane, na sisi tunafaidika hivyo. Huko tulikotoka walikuwa wanatuletea mipira hatupati chochote na hela tulikuwa tunatoa. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kwanza ambayo kwa akili ya kawaida unaiona. Kwa hiyo tutaendelea tunafanya nao kazi, ndio tumeanza, tuwape moyo. Wameniambia wana stock ya kutosha. Wana stock ya kutosha, tunaendelea kufanya mazungumzo. Ndio maana mwanzo nilisema tungetamani tucheze na kwenye ligi zingine za chini huko, nao watumie mpira hii ya JustFit. Timu yetu na timu yao inaendelea Fanya mazungumzo. Kwa hiyo tuwape muda kidogo. Ndio imeanza, na hii ni kampuni ya kizalendo imeanza hivyo. Hatujawahi kuwa na kampuni nyingine yoyote kwenye historia ya mpira wa nchi yetu ambayo imewahi kufanya kitu ambacho JustFit wanafanya. Na kama mtu ana kampuni iliwahi kufanya chochote, I'm stand to be corrected. Lakini hichi ni kitu ambacho kinafanywa na kampuni ya kizalendo. Tumechezea mipira aina nyingi sana, lakini tunainunua mipira hiyo very expensive, unnecessary. Na mipira mingine haina hata quality ambayo hao wenzetu wametuletea. Kwa hiyo ndugu zetu habari, kampuni ya kizalendo tuwatie moyo waendelee kutusapoti kwa sababu tunaamini tukifanya kazi kwa pamoja na JustFit kuna mahala tutafika, lakini kuna kiasi kikubwa cha pesa ambacho tunakiokoa. Changamoto hazikosi kwa sababu hii ni biashara. Na JustFit msikate tamaa kidogo. Wakati mwingine naweza kuwa kwenye timu yangu pale, mi timu yangu pale inaitwa Berlin kule Temeke kule. Kuna mtu hicho ndo kitengo chake cha kununua mipira. Anatuuzia mpira bei anayotaka. Kwa hiyo atasikitika kidogo. Anaweza kaja na maneno, msikate tamaa, kwa sababu tunakuwa kitengo chake kimepotea. Kwa hiyo watu wengine ambao walikuwa wananufaika walinufaika, lakini sasa kuna namna nyingine ambayo imekuja tunaona itatusaidia. Historia ya mpira wa nchi yetu. Nyinyi ni mashahidi na wapenzi wa mpira kwenye nchi yetu ni mashahidi. Na muda wote ambao tumekuwa tunaingiza kitu kipya katika ligi au katika mashindano yoyote yale, inakuwa ni process. Hakuna kitu kinaota tu kama uyoga. Lakini hatuwezi kuacha kufanya maendeleo kwa hofu kwamba labda kuna mtu anafanya kitu kingine. Haina tofauti sana. Mwandishi, hata wewe kuwa na shati lako moja kukuzuii kununua shati la pili, au hatuwezi kuambia uchane hilo ndio upate shati la pili, hapana. Kwa hiyo sisi tumeanza, hii ni process, hii partnership ni mpya kati ya TFF na JustFit. Na nimesema ni tukio la kihistoria kwa sababu haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu kwamba tukawa na official ball katika mashindano yetu yoyote yale. Kwa hili ni jambo jipya, ni process. Hatuwezi kumwambia mtu sasa wewe kwa sababu una mpira wako una nembo ya Bandari Mtwara basi huo mpira upasue, hapana. Lakini tutafanya process ili tuone kwamba kila timu zina participate, zinashiriki katika hii partnership ya TFF na JustFit. Pamoja na ndio maana tumekuja na CEO wa bodi ya ligi kwa sababu tunafanya kazi pamoja, ni teamwork. Timu za mpira TFF na bodi ya ligi tunafanya kazi kwa pamoja kuona mpira wetu unakwenda mbele. Sasa hivi kila timu ina mpira wake. Mwingine ana Adidas imetoka Ugiriki, mwingine ana Adidas imetoka China, huyu ana Uhlsport, huyu everybody, kwa sababu hatukuwa na kitu hichi official. Sasa tuna mpira sasa tunasema huu ni official kwa ajili ya ligi yetu. Kwa hiyo mipira itakayoanza kwa msimu huu wa ligi ambayo itakuwa inatumika katika viwanja vyote ni mpira huu wa JustFit. Sasa tunataka kwenda mbele zaidi kwa sababu tunataka vilabu vyetu sasa vione. Ndio maana tukasema tunazungumza ili vilabu vipatiwe na mpira huu, na nadhani watavutiwa na ubora huu, hakuna mtu mwingine atakayetumia mpira wa aina nyingine.